Naam, watazamaji wa Zuma David, nianze kwa kusema samahani kwa kuchelewa kuleta video kwenu. Kuna siku mbili tatu ambazo sijaleta video, lakini ni kwa sababu ya mambo ambayo nisingeweza kuyaepuka ambayo yalikuwa yamenipata, na pia wakati mwingine shida ya stima imefanya tuchelewe, lakini leo nimerudi kwenu. Samahani sana. Niseme hivi, endelea kusubscribe wewe mtazamaji ama mfuasi wa Zuma David, kwa sababu either leo ama kesho kuna kitu kizuri kitakuja kwenu, ama niseme nitaleta wimbo kwenu ambao naamini utajenga watu, utawainua watu na kuwafanya wasonge mahali fulani vizuri. So subscribe, like, comment and share ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification wakati huo wimbo utakapoingia, either leo jioni ama kesho masaa ya mchana, wimbo huo utakuja. Na niseme next week kabla ishe, nitaleta video ya wimbo huo kwenu, nitawaletea video ya huo wimbo kwenu next week kabla ishe. So subscribe ili upate hayo maneno yatakapokuja. Siku hii ya leo kuna jambo nataka tukaweze kuliongelea, na jambo hili ni kujukumika ama mtu kuchukua jukumu. Inamaanisha kwamba mtu kuchukua jukumu ina maana mtu kujukumika wakati ambapo mambo yatakapokuwa yametokea. Na sasa ili mtu ajukumike, ni lazima mwanzo awe amefundishwa namna ya kujukumika wakati bado akiwa mdogo. Kwa hiyo inamaanisha nini? Tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kujukumika ama jinsi ya kuchukua majukumu wakiwa wadogo. Tuwafundishe watoto wetu namna ya kujua wao ni nani katikati ya jamii, ya kwamba waweze kujua majukumu yao wakiwa wadogo, waweze kujua ni nini wanafaa kufanya pindi wako wadogo. Kwa hiyo tufanye tufanyavyo, tufundishe watoto wetu namna ya kujukumika, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea leo hii ambayo yanafanya watoto wetu wakose kujua namna ya kujukumika, na hii inavyoendelea ni kumaliza kizazi cha kesho ama kumaliza kesho yetu. Namaanisha kwamba kesho yetu iko mikononi mwa watoto wetu, kesho ya Kenya iko mikononi mwa watoto wetu, kesho ya dunia nzima iko mikononi mwa watoto. Nisemeje? Tunapoendelea na watoto tunatarajia waje wawe viongozi wazuri, wawe walimu, wawe madaktari, wawe maprofesa, watu ambao tunaweza wategemea kesho. Na sasa ili mtu huyu aje awe mtu wa kutegemeeka hapo kesho, inategemea na msingi ambao atalelewa nao kutoka hapa chini. Vile utakavyomlea mtoto ndivyo hivyo atakavyokuwa baadaye. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika misingi ya kiungu na hapo baadaye hataiacha. Kwa hiyo ina maana mtoto unapomlea vizuri na kumfundisha namna ya kujukumika, atakuja achukue majukumu yake vizuri na atasaidia mahali. Lakini hivi tunavyowalea leo, kuwalea kwa namna ya kuwadekeza, kwa namna ya kuwabembeleza, kwa namna ya kutaka kwamba tusiwaadhibu wanapokosea, hii ni kwamba tunamaliza kizazi cha kesho, ni kwamba tunamaliza kesho yetu. Na hawa watoto ndio hawa tunategemea kwamba kesho waje watusaidie, kesho tuwategemee kwa kila jambo. So niseme hivi, ufanye ufanyavyo, uhakikishe mtoto unamlea vizuri. Wakati mwingine kuna mambo huwa yanafanyika, unapata mama anamwadhibu mtoto kwa sababu amekosea, lakini baba anasimama mbele na kumkingia kifua mtoto ya kwamba asiadhibiwe. Wakati mwingine unapata baba anaadhibu mtoto, lakini mama anasimama mbele Anasema ni heri uniadhibu mimi ama unipige mimi, lakini simpige mtoto wangu. Anasahau kwamba huyu mtoto ni wa wote wawili, na huyu mtoto sio mtu mmoja, na huyu mtoto Biblia inasema usiweke kiboko mbali na mtoto. Kwa hiyo Biblia iligundua kabisa ama walijua kwamba mtoto bila kunyooshwa wakati fulani ataharibika. Kwa hiyo tunapofanya ama tunapowakingia vifua watoto ya kwamba wasiadhibiwe, wakati mwingine hata unaenda shule na kuwazushia walimu kwa sababu amemwadhibu mtoto wako na kumfanyia fujo mwalimu. Hii inamaanisha ya kwamba hautaki mwanao aadhibiwe, na sasa kama hataadhibiwa, kesho yake itakuwaje? Na kwa sababu mtu anaadhibiwa kwa sababu amekosea. Hata Mungu, hata Biblia inasema Mungu anamuonya mtu ampendaye. Kwa sivyo mwalimu anamwadhibu mtoto kwa sababu anampenda, ameona amekosea, ndio maana anamwadhibu ili arekebishe. Unapoenda kumfanyia fujo na kufanya ya kwamba asiendelee kumwadhibu mtoto, ni kwamba hautaki kesho ya mtoto huyu iwe vizuri. Ni kwamba unataka mtoto huyu kesho asiwe mtu wa kutegemeeka, lakini mwalimu anamrekebisha ili kesho aje awe mtu wa kutegemeeka, ama hata yeye aje awe mwalimu. Lakini sasa leo hii unapata mtoto ni mkubwa kabisa, msichana yuko secondary school, lakini hata kujifulia nguo zake mwenyewe hawezi. Hawezi kufanya kujifulia kazi tu ndogo ndogo, yeye mwenyewe hawezi kujifanyia. Sasa haya yanapofanyika ni kwamba tunakuza kizazi ambacho hakiwezi kujitegemea hicho chenyewe, ama unakuza mtoto ambaye yeye mwenyewe hawezi kujitegemea. Sasa kama mwenyewe hawezi kujitegemea, itakuwaje wakati atatakikana ama atategemewa na wengine? Unapata ni jamaa mkubwa tu, lakini hawezi kufanya kitu kidogo kwake yeye mwenyewe, anatarajia mzazi amfanyie. So tunapofanya hivyo, tunanyima uhuru wa kizazi ama tunanyima kesho ya kwamba huyu mtu hataweza kutegemeeka na hataweza kuchukua majukumu. Ndio maana unapata siku hizi watu wengi wanalea watoto wasio na baba zao, kwa sababu jamaa alimweka mimba na akakataa majukumu ya kulea mimba. Akakataa kwa sababu hajajua maana ya kujukumika, hajafundishwa kujukumika. Kwa hiyo ameacha mtoto akilelewa na mama yake, anapitia tabu, ilhali yeye bado yu hai. Sasa haya yote yanaletwa na nini? Ni kwa sababu hawajafundishwa namna ya kujukumika. Ndio maana unapata jamaa ameacha mimba imelelewa tu kishida shida, na mtoto amezaliwa, mama anapata shida. Ni kwa sababu huyu mtu hajajua maana ya kujukumika. Lakini ukimfundisha kujukumika mapema, atajua ya kwamba ni mimba yake, ni mimba ambayo yeye aliweka, ni lazima ailee, na hivyo basi atachukua jukumu. So nisemeje, ndugu yangu, fundisha mtoto wako kujukumika akiwa bado yuko mdogo, ili kesho aje awe mtu wa kutegemeeka, ili hata na wewe mwenyewe uwe na mtu wa kumtegemea. Ni basi mfundishe kazi ndogo akiwa mdogo. Kama ni wa kiume, mfundishe majukumu ya kiume akiwa mdogo. Lakini kama utamfanyia kila kitu wewe mzazi, mtoto hatajua jinsi ya kujukumika. Mtoto hatajua jinsi ya kuchukua majukumu baadaye, na atakuwa mzigo kwako. Sitaki mtoto awe mzigo kwako na kwa mwingine. So ili hayo yote tuyakinge, basi tuwalee watoto wetu kwenye misingi iliyo mizuri na bora. Sasa hivi yanayoendelea ni kumaliza kesho, ni kumaliza taifa la kesho. Tunatarajia viongozi, mawaziri kutokana na hawa watoto wetu, na ili waweze kuwajibika kwa taifa, basi wafundishe mwanzo kuwajibika wao wenyewe kwa mahitaji yao, ili kesho waje wawajibike kwa mahitaji ya watu wengine na taifa zima. So jukumika mama, jukumika baba, kujukumika kuwafundisha watoto wenu jinsi pia ya kujukumika, ili wao na wao waje wafundishe watoto wao jinsi ya kujukumika.
Mfundishe mtoto wako kupika, aje afundishe watoto wake kupika. Mfundishe mtoto wako kufua, aje afundishe watoto wake kufua. Lakini usipomfundisha leo na kumwandikia mfanyakazi, unatarajia atakapoolewa ama atakapooa atafanya hayo majukumu kwa namna gani? Sasa hivi tunapata ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu mtu hajui majukumu, mtu hajui kujukumika, ndoa inavunjika, mambo mengi yanaharibika kwa sababu tu mtu hajui namna ya kujukumika. Jukumika kufundisha watoto wako, jukumika kufundisha mwanao, ili kesho aje awe mtu wa kutegemeeka. Subscribe, like and share. Naleta wimbo karibuni sana. Bye bye.